Mikiki ya wiki inaanza sasa.
Hivi karibuni kumeibuka siasa sio za kujibizana tena, bali za kuzabana makofi. Kuna mzabaji ambaye ni mmoja tu na wazabwaji ambao ni wengi. Sasa wameanza kujifichua mmoja baada ya mwingine. Eugene Wamalwa.
Hata mimi Eugene Wamalwa kijana wenu, karibu nipate slap ya huyo jamaa bana.
Ehe. Hewa. Mbona hujawahi kutuambia tangu muda wote huo?
Hii ni siri nimeweka miaka hii yote.
By the way, ni nini ilifanya utaki kuzabwa kofi?
Jamaa alikasirika
Alikasirishwa na nini?
akasema, mbona ulipeleka Waluhya kwa president badala ya kuwaleta kwangu?
Kwani Waluhya si ni wa Kenya tu, mbona wasipelekwe kwa president?
Akaniambia utoke serikali yangu kesho asubuhi, I want a resignation letter yako on my desk. Jamaa alikuwa na hasira sijawahi ona. Karibu mazee nipate hiyo slap.
Ah, sasa kumbe ni karibu. Mimi nadhania ulislapiwa. Angekuslap ungedu?
Haki ya Mungu angeteleza iniguze.
Ungefanya?
Yaani huyo jamaa tungeonana mundu humundu, ningempa uppercut moja huyo jamaa.
Haya, sasa uko peke yako ama kuna mwingine mulikuwa munazabwa na yeye?
Kuna waziri mwingine pia karibu apate slap.
Ehe.
Huyo jamaa wa maslaps alikuwa na hasira na Matiang'i sana.
Wamalwa, uko sure haya mambo unasema uko na evidence?
Na hii kama jamaa wa maslap anasema nadanganya, I have witnesses. Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe alikuwa State House wakati jamaa wa slaps karibu apee Matiang'i slap bana.
Haya, jamaa wa maslaps, bila shaka sio mwingine, ni wewe tu. Sasa nataka uje uweke mambo wazi. Ulitaka kuchapa Wamalwa kofi?
Mimi sijui nilikuwa nataka kumchapa kofi.
Amesema hivyo. Wewe unasemaje? Ulitaka kumchapa Wamalwa kofi?
Unajua huku kwetu hatuchapi kofi wanawake,
Ati?
hatuchapi kofi wanawake.
We? Wamalwa, Ruto amesema kwa jamii yao hawachapi kofi wanawake. Sitakuuliza kama wewe ni mwanamke, lakini unasemaje?
Lakini nikisema ukweli ya kwamba William Ruto ulitaka kunifuta kazi 2018, it is the truth. Ya kwamba ulikuwa na hasira hata ukataka kunichapa kofi, it is the truth, it's not an insult. Ya kwamba ulitaka kuchapa Matiang'i kofi, it is the truth, we have witnesses. Sababu hata wakati ya Moi ulichapa marehemu William Chesire, my brother-in-law, it is on your record.
Oparanya,
Nataka niambie William Ruto,
mwambie
sisi tunamheshimu kama deputy president, lakini kuja hapa kuanza kutusi viongozi ya Waluhya, hiyo si nzuri.
hii hasira yako sasa imezungumziwa, wamezungumzia sana. Unawaambiaje?
Kwa sababu mmekosa ajenda, mnaongea juu ya hasira ya Ruto.
Ai, Ruto,
Wacha hasira ya Ruto, hasira ya Ruto ni kidogo.
hii ni hasira kidogo kweli? Hebu sikia hapa.
Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Na kama kuna mtu ametumwa hapa kuja kuharibu hii mkutano, useme saa hizi mapema ama uondoke kwa hii mkutano.
Rais Uhuru Kenyatta, naibu wako William Samoei Ruto wanasema ana hasira sana.
Eh?
Wewe unasemaje kumhusu
Ngwe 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 ngwe.
Rais?
Ngwe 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 ngwe.
Ngwe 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 ndio nini?
Mudomo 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 mudomo.
Hapa sasa wacha ni waache wajibizane wenyewe, tuwasikize.
Njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya hawa vijana
Mudomo mudomo mudomo.
ni kuwapangia ajira, na ndio tunasema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana,
Ngwe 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 ngwe. Ngwe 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 ngwe.
ndio kila kijana awe na pesa mfukoni.
Mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko?
Watu wawache upuzi.
Tafadhali kuja polepole, my friend Uhuru Kenyatta, please.
Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu.
Mimi siombi kura yako. Mimi nakuomba tu wewe niwache nipambane na huyu kitendawili. My friend Uhuru Kenyatta, that is not too much to ask.
Wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku.
Sasa wewe unakuja kugombana na mimi ya nini?
Kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru.
Wewe, mimi sishindani na wewe. Sasa wewe unakuja kugombana na mimi ya nini? Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashiani nini, my brother?
Siasa nzito tuziweke pembeni sasa, tuingilie hizi nyepesi. Wajackoyah.
Hata Yesu mwenyewe ile mafuta ilitumiwa na ule mama ya kumpaka ile mafuta walisema ilikuwa very expensive. Ilikuwa imetengenezwa kwa bangi.
Martha Karua.
Remember that somewhere in the Bible it is said, prayers without action is not real.
Rais Uhuru Kenyatta.
Mzee ndio anawachia kijana. Mimi ndio mzee kidogo kuliko Ruto, mimi nimalize nimwachie Ruto aendelee.
Na katika tupatupa za maswali leo tunaangazia immune system. Kwa wepesi tu, immune system inajumuisha jinsi mwili wa binadamu unavyoweza kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa kupitia seli maalum ambayo tunasema ya kwamba kila binadamu huwa nayo, iliyothabiti au iliyo hafifu. Lakini tutinge kitaa. Do you have an immune system?
Yeah, I don't have.
Why?
Because we know is a good place, no COVID.
Why don't you have an immune system?
Because people is working, everything is good.
According to you, what is an immune system?
I don't have an immune system because I am not employing. Eh? Yeah, because I'm not employing. That's why I don't have an immune system.
Is it good to have an immune system or bad?
It is bad.
Why?
Because why is it bad? There is no any house which you can start from roofing. You start from down as you go up. My issue is, for the immune system to be good, at least you have to list these people, all of them to come to their work as it was. Then after, you bring in your system.
Is it good to have an immune system or bad?
The system is very bad. Eh?
Why?
Because it leads you to steal people's property because you don't have money. Someone can give you this one to take to another one. You are just acting as a corruption. You take small and you keep the more for you. That's why immune system is bad.
If you are appointed as a minister for immune system, what will you do?
If one day the president gave me a chance and appointed me as a minister of immune system, I have to consider first people, the people at the grassroots, because these are the people who develop the country.
Yes.
They are the people who pay taxes. They are the people who build the country, who build the economy. So I have to sit with these people because, for example, border borders have leaders. Taxis have leaders. You can't just wake up from nowhere that you are doing A, B, C, D, A, B, C, D without sitting with the leaders of these people.
What are the effects of immune system?
They normally chase us on the street.
Yes.
Breaking people's houses.
Yes. What does immune system usually do?
That immune system to stop the preachers, the pastors to preach. That immune system will allow people to go in shrines to do bad evil, to do witchcraft. That immune system will send people to do bad things, to do sins, to kill, to steal, do evil, all evil.
Yes. What advice can you give to those who have immune system?
We just need to support it and never back down and never put down the... You know, they say freedom belongs to those who fight and not those who cry. Because the more you continue to cry, the more your people continue to die. So let's raise our red immune system and defend our nation.
What advice can you give to those who have immune system?
I want my fellow men to have The same immune system like me, as me I'm working.
What advice can you give to those who have immune system?
The problem is with the immune system. It is because all the people, they want to work, but by right now, and few vehicles to work. So the others also, they are also crying. So for us, what we think, they would have let all the cars to work.
Where is immune system located?
Downwards, they have immune system.
Where is immune system located?
Downwards, they have immune system.
Sitakwambia uconfirm. Hii ni Mikiki ya Wiki. Mimi ni Hamisi Kombe.
Hii ni Mikiki ya Wiki hapa Lulu FM.